Bwana Yesu asifiwe. Sio sikii sauti. Bwana Yesu asifiwe. Mmefurahi leo tumekuja kuwaona? Mbona mfurahi? Kama mmefurahi naomba mpige makofi. Basi hata sisi pia tumefurahi kuja kuwaona. Sisi hapa ni kikundi kinaitwa Shuhuda Mbalimbali. Tumetokea kwenye mtandao, tulikutana kama marafiki kwenye mtandao wa simu, lakini kupitia hizi smartphone kikundi chetu tuliambatana na watu wengine wako nje ya nchi, wengine tuko hapa Dar es Salaam na wengine wako sehemu mbalimbali dunia nzima, ambao tumekutana tu kwenye mtandao, tukaungana pamoja, tukawa tuna nia moja ya kusaidia watu ambao wanahitaji mahitaji mbalimbali na wenye uhitaji kama vile yatima, wagonjwa, wazee na vijana kama sisi hapa. Lakini pia kutoa shuhuda zetu mbalimbali. Kwa mfano kuna watu wanapitia changamoto katika maisha. Kwa hiyo watu wanakuja wanatoa mada, yani mtu anakuwa mtoa mada mmoja anaelezea kwamba mimi na changamoto fulani, nimepitia jambo fulani, watu wengine tunajifunza kupitia hiyo shuhuda ambayo mtu hutoa. Kwa hiyo kwa pamoja tukaona sio mbaya tuje kujumuika pamoja na nyinyi leo Yoko Orphanage Center, ili tuweze tukaonyesha upendo. Huwa tunakutanaga mara mbili kwa mwaka au mara tatu, au endapo kuna uhitaji muhimu tunaweza tukakutana kama hivi na sisi tunaonyesha upendo. Yeah, kwa kuwa huu ni mwezi wa pili, ni mwezi wa upendo, na kwa mwaka 2023 tumeanza na kituo hichi kwamba tunafungua mwaka wetu na nyinyi ili tulete tabasamu. Yeah. Kwa hiyo kabla ya yote nafikiri niweze kumkaribisha dada Lili ambaye yeye ni kiongozi wetu pia, dada aweze kutufungulia kwa lolote, na pia tutaweza kualika na wenzetu. Tutamkaribisha hapa, tuna wenzangu hapa nilokuwa nao, yule pale ni dada Lili, huyu hapa ni dada Anti na huyu hapa ni dada Hero, ambayo nitamkaribisha dada Lili ataongea machache, na pia tutamkaribisha dada Anti atatueleza vitu tulivyoleta hapa, na pia dada Hero atatusalimia pia. Ehe, amen. Na pia tutamuomba baba pale akiambatana na mama wao nao watoe maneno mawili matatu, tuwasikie na wao kwa upande wao, alafu tutamkaribisha mtoto yoyote hapa na yeye aongee kidogo, au sio? Kuna mtoto hapa ataongea, mtamchagua mmoja. Ehe, mtaongea tena na mmoja ataongea hapa, alafu itakuwa ni jambo heri kama tuanze na dada Lili, sawa? Bwana Yesu asifiwe. Tumefurahi wote? Makofi basi. Karibu sana dada Lili.
Asanteni watoto, Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi nimevutiwa, yani nimeishiwa ya kuongea mpaka machozi yalikuwa yananitoka. Tumeshatembelea vituo mbalimbali, lakini makaribisho tuliokutana nayo hapa kwa kweli, Mungu akubariki baba na mama, Mungu awabariki. Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo hata iacha hata atakapokuwa mzee. Hawa watoto, hii njia mnaowalea, ninaamini ni mbegu ambayo mnapanda haitapotea katika maisha yao. Mungu awabariki sana. Naomba nisome tu neno kidogo ambalo nimesikia moyoni mwangu tuseme kwa namna ambavyo mmetupokea. Tasoma kutoka kitabu cha Waibrania sura ya 13 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema upendo wa ndugu na udumu. Mstari wa pili anasema msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Kwa nini nimesoma hii mistari? Kwa namna ambavyo mmetupokea. Kwa kweli hatujawahi kupata mapokezi ya namna hii. Yaani ule moyo wenu wa upendo, ule moyo wa kumkumbuka Mungu, ya kwamba kutambua kwamba hivi sio nguvu ya mwanadamu, ila ni Mungu ametenda. Kuna vituo vingi. Why this time tuje hapa? Ni upendo wa Kristo ambao umetusogeza tukaja mahali hapa. Lakini kwa jinsi ambavyo mmetukarimu, yani ile ibada ya shukrani na yale maneno ya baraka mliotutamkia, yani kwa kweli tumebarikiwa kiasi kwamba mmetufanya yani tukaongeza zaidi ya kwamba jamani tulifika pale mahali wale watu walitupokea na wakatubariki. Na Biblia inasema atakaye kubariki mbariki, Lakini atakaye ambaye hatakupokea kung'uta na mavumbi ya miguu yake umwachie hapo hapo. Lakini nyinyi mmetubariki, mmetukarimu. Kwa kweli kwa baraka mlizotubariki, Mungu awabariki, awazidishie, lakini mmetugusa mioyo yetu kiasi kwamba mmetufanya ndani ya mioyo yetu tujiulize tena ya kwamba sidhani kama itakuwa safari ya mwisho, tunatamani tuje tena. Mungu awabariki sana. Amen.
Asante sana dada Lilian. Ya, sasa napenda kumkaribisha baba na yeye aweze kuongea maneno machache. Karibu sana baba.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunashukuru sana kwa upendo wenu ambao mmeuonyesha, kwa moyo ambao mmeuonyesha. Mungu awabariki sana na Mungu awakumbuke katika maisha yenu. Tunashukuru sana kwa huu upendo na huu umoja wenu ambao mmeuanza. Mungu audumishe kizazi hadi kizazi. Sema amina. Ningependa kumkaribisha mama yetu mpendwa, Mama Kanjanja, Mama Maria Barton Kanjanja aweze kutoa neno la shukrani na yeye kwa upande wa watoto. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunapenda kutoa na shukrani kwamba Mungu azidi kuwabariki katika maisha yenu kwa kuwa mmekuja mahali hapa. Mungu akapate kuwapigania na Mungu akawapa kila kitu ambacho mnakihitaji katika maisha yenu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasema asanteni sana, Mungu awabariki. Mungu awaongezee siku za kuishi hapa duniani kwa upendo wenu. Mungu awabariki sana. Amina.
Asante sana mama, asante baba. Sasa tunapenda kumkaribisha dada Hero aongee machache, alafu tutamkaribisha dada Anti atuambie vitu tulivyovileta hapa. Karibu dada Hero. Chochote tu utaongea maana karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom.
Shalom.
Sisi tunapenda kutoa shukrani zetu kwa shuhuda mbalimbali wote ambao wamechangia hichi tulicholeta. Mungu awabariki kwa kweli, ni kwa neema na rehema. Ni mipango ya Bwana amefanya leo iwe. Kwa hiyo tunawashukuru. Mungu akawazidishie mlipotoa. Tunawapenda sana. Shuhuda mbalimbali, hatupoi hatuboi. Karibuni.
Jamani, kama mnavyomuona dada Hero na yeye ni mama mtarajiwa, kwa hiyo ameweza kuacha nafasi yake ya kupumzika nyumbani, akasema leo lazima nifike Yoko Orphanage Center. Makofi jamani. Na hapa sasa namkaribisha dada Anti aweze naye akatusalimia kidogo na tuambie kwa nini tumechagua kuleta vitu hivi au kuna neno lolote ya vitu alivyoleta. Karibu dada Anti.
Hello. Bwana Yesu asifiwe. Kama wampenda Yesu sema amen. Kama wampenda Yesu sema amen. Kama wampenda Yesu na kushika neno lake. Kama wampenda Yesu sema amen. Wow. Nimefurahi kwa kweli wote mnampenda Yesu. Mimi namshukuru Mungu kwa nafasi ya kipekee kabisa ambayo nimeipata leo kuja mahali hapa kuja kufurahi na watoto. Na sisi kama shuhuda mbalimbali tukiongozwa na viongozi mbalimbali na wengine ambao wako nje ya nchi na ndani ya nchi hii, ni tunamshukuru Mungu kwa kile kidogo ambacho tumekileta na tunapenda kuwakabidhi kile ambacho tumekileta. Mbele yetu tuna vitu vichache kama mnavyoviona ambavyo tumekuja navyo. Yuko mchele, tuna sukari, tuna mafuta, tuna sabuni, tunajua kuna wadogo zetu kama sisi, tuna pedi, tuna viungo vya jikoni vyote vile ambavyo mnahitaji, kwa sababu kwenye hivi ili uweze mboga yetu iweze kuwa nzuri, kwa maana tuna marage, kuna viungo, kuna nyanya na viungo vyote vya jikoni. And then watoto wetu asubuhi msiende shuleni bila kunywa chai, si ndio jamani? Yes, tumewaletea sukari, tumewaletea majani, chai imekamilika, maji yapo, si ndio? Amen.
Maji yapo. Kwa hiyo tumewaletea nguo zenu, mtazifua vizuri kabisa kwa kipindi hicho. Tumewaletea madaftari, msituangushe darasani. Amen. Nyie ni vichwa wala sio mikia. Semeni amina. Oh yes. Kwa hiyo tumewaletea madaftari. Kwenye ukiwa na daftari alafu huna peni hainogi, si ndio? And then tumewaletea peni. Yes, tumewaletea peni. Hatukukaa mbali sana, tumeona mfurahi mle nyama. Mimi ni Mchaga, napenda nyama. Ehe, nani ambaye ali nyama hapa? Naomba unipungie kama uli nyama. Nataka nikubabadue uweze kula nyama. Ehe, kama hauli nyama nataka lai nikuombee uanze kula nyama. Wow, wote mnakula nyama. Yes, tunawapenda sana, tumewaletea nyama muweze kula nyama. And then ili nyama iweze kushuka vizuri, iweze kunoga, basi tumewaletea matunda. Amina. Yes, mimi namshukuru Mungu, ni vitu vingi sana na vingine sintaweza kuvitaja na viko vingi vingi tu. Kwa hiyo sisi kama Shuhuda Mbalimbali tunawapenda na mko ndani ya mioyo yetu, na tunatamani tuwe na nyie. Tunafahamu yale mengi ambayo mnayafanya baba na mama, tuko pamoja na nyie, tunawaombea, tunakumbuka watoto, tunawapenda. Amina. Basi tukifunga kabisa mtaanza kumuonya pipi ya kijiti ili msikie raha.
Kwa watu wengine ambao watakuwa wanatuangalia huko, na kwa siku nyingine inawezekana mtu ameguswa na yeye ameweza kuona kituo chenu, kwa sababu nafikiri dada hilo nilitegemea ataongea, anasema kwamba aliwahi kuja hapa miaka ya nyuma, nafikiri ni mwaka jana, mwaka juzi alikuja hapa akasema eneo lote lilikuwa wazi hapa nje, lakini naona sasa kumeweza kujengwa matofali hapo nje. Kwa hiyo na mtu mwingine anaweza kama ameguswa huko, ametuona huko akaguswa, maana tumeona kuna eneo bado liko wazi hapo halijamaliziwa, anaweza akataka kuchangia chochote na jinsi ya kuweza kuwapata hapa ni sehemu gani, hatujaweza kutambulisha vizuri, maana tumejitambulisha tu sisi watu wa Shuhuda Mbalimbali, lakini hatujaweza kutambulisha vizuri. Hapo panaitwa ni Yoko Orphanage Center ambayo ni Mbezi mwisho Malamba Mawili. Kwa hiyo sasa labda baba angesema upatikanaji wake, labda akashare na sisi namba yake ya simu, kama kuna mwingine yoyote anaweza akachangia chochote, anaweza akampata vipi baba, anaweza akampata kwa namba zake za simu labda, au anafikaje fikaje. Hilo ni jambo zuri la kuweza kushirikiana pamoja naye pia. Na pia kama katika hao watoto ambao wako hapa, pia nafikiri kuna wengine hawapo, kuna wengine tuliambiwa wa kidato cha pili na cha nne. Ya, kuna wengine pia hawapo kwa leo, sio hawa tu mnavyowaona, kuna wengine pia hawapo hapa. Kwa hiyo baba atatoa maelezo vizuri ya wengine ambao hawako au wako kituo hichi kina watoto wangapi kwa ujumla, watoto wa kike labda wako wangapi, watoto wa kiume wangapi, au umri ni kati ya miaka mingapi mpaka mingapi. Kwa sababu unakuta vitu vingine mtu anaweza kaleta lakini vikawa havijaenda na ule umri ambao upo. Kwa hiyo labda nimkaribishe baba kwa mawasiliano na hayo mengineo. Karibu sana baba.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaendelea kushukuru Shuhuda Mbalimbali kwa umoja wenu na msaada wenu. Bila umoja wenu msaada usingewezekanika. Mungu awabariki sana. Mimi naitwa Joseph John Luzegama, mimi ni mwanzilishi wa hili shirika. Tunafanya huduma za watoto na pia tunafanya huduma za wajane. Tuna wajane 120, lakini pia tuna watoto 29. Watoto wa kike wakiwa 8, wa kiume wakiwa 21. Wajane wetu kuna ambao wako Dar es Salaam hapa na kuna ambao wako Morogoro katika wilaya ya Gairo, kata ya Rubeho, kijiji cha Kisitwi. Kwa tunawashukuru sana kwa huu upendo ambao mmetuonyesha siku ya leo. Sisi tunapatikana Mbezi Malamba Mawili, karibu na shule ya msingi Malamba Mawili. Uhitaji wetu, tunahitaji mwingi mahali hapa. Kama unavyoona mazingira yetu, tunahitaji sana vifaa vya ujenzi, nyumba haijapigwa plasta, milango ya ndani haipo. Kwa hiyo tunakwenda mdogo mdogo kadri Mungu anavyotubariki. Naamini kwamba tukishirikiana kwa huu umoja ambao mmeuonyesha siku ya leo, shuhuda mbalimbali mpaka mmefikia hatua ya kuja hapa, na imani tukiungana pamoja tunaweza pia tukamaliza haya majengo. Mungu abariki sana. Unaweza kunipigia simu kwa namba 0747 69 22 37, 0747 69 22 37. Asanteni. Kituo kinaitwa Yoko, YOCO. Ukiingia Instagram ukiandika YOCO watu yatima utatuona. Asante.
Jamani, baba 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 huyo, baba baba huyo, baba baba huyo, baba yetu we, baba baba huyo, baba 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 huyo, baba baba huyo, baba baba huyo, baba yetu we, baba baba huyo, baba tunampenda e, baba baba huyo, baba huyo. Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Kwa jina naitwa Doris Thomas Limo, natokea Shuhuda Mbalimbali. Shuhuda Mbalimbali ni kikundi au chumba ambacho kiko kwenye mtandao wa kijamii, ambao mtandao huo unapatikana kwenye App Store ama iStore. Kama una simu yako unaenda kwenye Play Store ya simu yako ama iStore, una download Clubhouse application, alafu ukishaingia Clubhouse unatafuta chumba kinaitwa Shuhuda Mbalimbali. Ukishaingia Shuhuda Mbalimbali unaweza uka follow moderators, lakini kipindi chetu sisi huwa ni kuanzia saa 2 usiku mpaka kuendelea, kuanzia saa 2 usiku na kuendelea kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa. Lakini siku ya Jumamosi huwaga tunafanya sessions kwa ajili ya entertainment au tunamwalika mgeni maalum kwa ajili ya kuongea mada tofauti tofauti. Siku ya Jumapili huwaga tunafanya tu ni social interactions ambako watu wanakuja, tunaweza tukajadili mada ambazo zilizokuwa ndani ya wiki ama tukawa tunaongea tu mambo ya jamii yanayotuzunguka. Sasa leo hii tumekuja hapa kwenye hichi kituo kinaitwa Yoko Orphanage Center, kiko Malamba Mawili, Mbezi ya Kimara, Mbezi Mwisho. Kwa hiyo sisi katika kikundi chetu cha Shuhuda Mbalimbali tumejumuika na watu kutoka nchi mbalimbali, kutoka Marekani, kutoka China, wengine wanatoka Dar es Salaam, wengine Tanzania, East Africa nzima, Kenya, Uganda na nchi nyingine jirani. Kwenye kikundi chetu, dhamira kuu ya kikundi ni nia na madhumuni ni kuweka shuhuda mbalimbali za watu zisikike ili tuweze kujifunza kutokana na shuhuda hizo, na shuhuda hizo zimelenga kujenga jamii, na nia yetu kubwa ni kufundisha, nia yetu kubwa ni kumcha Mungu na kukaa karibu na Mungu, kusaidiana kwa watu wahitaji, sana sana watoto labda yatima, wajane, wazee na wenye uhitaji mbalimbali. Kwa mfano kama leo hapa Yoko Orphanage Center tumeweza kuleta vitu vichache kwa ajili ya watoto yatima kwenye hichi kikundi cha hapa Yoko Orphanage Center. So tunajaribu kuonyesha upendo kwa watu wanaotuzunguka. Huwaga tunafanya hivi mara kwa mara. Kwa mfano mwaka jana tulienda kituo cha Bagamoyo na kituo kingine nafikiri kilikuwa Goba. Lakini mwaka huu kwa sababu tukasema huu ni mwezi wa pili, mwezi huu wa pili tunajua ni tunaonyesha ina represent upendo kama watu wengine wana celebrate Valentine's Day na nini, lakini ni mwezi wa kuonyesha upendo. So tukaona sio mbaya tuje hapa kuonyesha upendo kwa watoto wetu. Na katika mwaka huu kwa sababu January watu walikuwa wako busy na makazi mengine na nini, so hii kwa mwaka 2023 hii ni mara yetu ya kwanza, hawa ndio kituo cha kwanza kuja kuonyesha upendo. Kwa hiyo watu kwenye kikundi chetu tumeamua kuchanga michango midogo midogo ili tuweze tukawawezesha hao watoto ambao wako hapa. Na unaona kituo hichi kina watoto zaidi ya 100 na wanakoriko tofauti tofauti. Kuna watoto wadogo kabisa, kuna watoto wa size ya kati na wakubwa wengine wako mpaka form 4 hapa. So kwa shuhuda mbalimbali kufanya hivi sio mwanzo wala sio mwisho. Tunaendelea kuonyesha upendo kwa watu wengine wote ambao wako kama hivyo kwenye vikundi hivi, watoto wa yatima, kuna wazee, wajane na wagonjwa pia. Kuna watu wengine pia tunaenda kuonyesha ni wagonjwa. Kwa hiyo huwaga tunatoa upendo na tunaonyesha upendo wetu kwao.
Fanya tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu leketi mahali pa juu pa Jehova, tunakushukuru Mungu kwa watumishi wako Jehova. Tazama hata wamekuja kukutolea sadaka mbele zako, tunasema asante kwa uweza wako na kwa nguvu zako Mungu. Naomba kazidi kuwabariki Mungu, naomba kazidi kuwapigania katika maisha yao. Damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani kazidi kuwaponya na kuwafunika kupitia sadaka hizi ambazo wamekuja kukutolea mahali hapa. Tunakuomba Mungu zikafanyike baraka katika maisha yao kupitia Sadaka hizi tunakuomba Mungu kapate kuwafungulia milango ya baraka katika maisha yao kupitia sadaka hizi ambazo wamekuja kukutolea mahali hapa. Mungu naomba kapate kubariki familia zao, ukabariki uzao wao, ukabariki watoto wao, ukabariki kazi mikono yao, ukazidi kubariki biashara zao, maana yote yanawezekana kwako, hakuna unaoshindikana kwako. Mungu naomba ukazidi kuwashindia kila siku to leo. Jehova, tazama hata saa hii na wakati huu wanapoondoka katika majumbani mwao, tunakuomba Mungu kapate kuwabariki, tunakuomba Mungu kawafikishe salama majumbani mwao. Damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani kazidi kuwafunika na kuwaponya katika maisha yao, maana yote yanawezekana kwako, hakuna unaoshindikana kwako. Katika jina la Yesu niomba nishukuru, amen.